Usia kuita jini ila kupe pesa wewe. Jini mzuri.
Kaka, hizi elimu hizi kwanza si nzuri sana kuzizungumza kwenye makamera. Hizi ni elimu mbaya sana kuzizungumza katika huu, yani katika kamera. Sawa sawa. Lakini mimi nishawahi kufanya vitu vingi sana. Mimi nikiambiwa kitu hiki kina majibu basi nakifanya nione, sisikilize. Kwa hiyo nikikifanya kikatoa majibu na mimi ndio nafanya. Kwa hiyo mimi nishawahi kufanya vitu vingi sana, lakini sijajua ni vitu gani, lakini vingi mimi nishawahi kufanya.
Usia kumuita jini.
Mimi vingi nishawahi kufanya. Ndio maana nakwambia hii elimu ya kuita viumbe ipo na inafanya kazi.
Wewe usia kumuita jini.
Mimi nishawahi kuita.
Sasa unapingana Dr. Sulle kwamba jini haitwi.
Katika hiyo, yani katika kusema kwamba hawezi haitwi jini, nampinga 109%.
Jini ulimuitaje?
Sema mwanzo nilikwambia jini kaitwa jini kwa sababu kwanza haonekani kwa macho ya kawaida. Pia kaitwa jini kwa sababu ameumbwa na moto. Sawa sawa. Kwa hiyo ili umuite kiumbe, kuna mchoro mmoja mimi siku moja nafikiri nitakuelezea vizuri na tutaonesha watazamaji wako huo mchoro, kisha nitakuonesha ufunguo wa kuzimu unavyofunguliwa labda umuite jini. Ila maneno sita huwa anatamkwa kwa ajili ya kumuita jini, lakini unatakiwa uwe na damu ya mnyama yoyote ambayo mwenye asili ya udume. Aidha we mbuzi mwenye mapembe ndio unachora na hiyo hilo jina, huo ufunguo wa kuzimu. Nimekwambia unatamkwa kwa maneno Allahu Shafi Mubarati Shiu Kamari mara 6 mpaka mara 9 mpaka mara 11. Kisha unatakiwa uwe na pete, lakini pia uwe na kioo kikubwa cha kuandika ile sako ambayo katikati ina nyota. Sawa? Hii pia inaandikwa na lipstick ya mwanamke. Unaelewa? Nitakuelekeza siku nyingine vizuri sana.
Jini anakuja.
Bila shaka, lakini jini yoyote haitwi mchana. Jini anaitwa sehemu yenye kiza na anaitwa saa 6:01 usiku. Ukimwona mtu anakuambia elimu ya majini inaitwa mchana, huyo ni muongo na hajui elimu ya tiba.
Kwa hiyo saa 6:01 usiku ndio unaanza kumuita.
Majini wote, ndio maana sisi baadhi ya madhehebu wanaambiwa itafika magharibi, fungeni madirisha yenu. Viumbe vibaya huwa wanaingia. Ina maana kwamba saa 6 kuanzia saa 12 mpaka saa 6:01 majini ndio yanafunguliwa pale. Yanatoka yalipokuwa baharini, yanatoka kwenye miti mikubwa, yanatoka. Hii ni elimu ngumu sana kukuelekeza kwa sasa hivi.
So ni kweli kuna watu ushakuonana na majini akatembea tu barabarani akakutana na jini huyo. Jini akaamua kujitokeza. Tu anaweza kufanya hivi.
Sasa hiyo sasa huyu hajamuita. Kuna muda zamani kuna baadhi ya watu ambao wanalala, mfano kuna mwingine anaota, huyu hawezi kumuita. Jini akikupenda umuite, akikupenda anakuja mwenyewe anakuelekeza wewe unatakiwa utumie pete ya rangi ya kijani, nitakuwa nakuja. Utakuwa unapuliza labda na utakuwa unaweka labda na fusha na ubani maka, sawa? Mimi nitakuwa nakuja. Labda uniite mimi mara 6, labda Akmash, Akmash, Shakmunahash, Shakmunahash, nitakuja. Ila natakiwa uwe na ubani labda zukhra, uwe na uwe pamoja na udi fulani, nitakuwa nakwambia. Sawa sawa. Ila uvae mavazi fulani, mfano unaita jini Maimuna unavaa mavazi meusi. Na wengine kwa kuogopa, kwa sababu jini anapokuja huwa na mwanga mkali sana, huwa anavaa na mawani meusi. Lakini unamuita jini kwa kubana pumzi hivi. Jini haitwi ikiwa pumzi zako zikiwa sahihi. Ukivuta pumzi utakuwa uogopi chochote katika huu ulimwengu. Jaribu saizi. Au yani yeyote anayevuta pumzi haogopi chochote katika huu ulimwengu.
Simba kikatisha baba.
Hauogopi kwa sababu jini haji kama sisi tulivyo. Unaweza kumuita jini akaja kwa labda ukaja moshi, ukaanza moshi kwanza.
Okay.
Muda mwingine unaweza kumuita jini akaja labda kwa umbo la ajabu, labda la nyoka. Kwa hiyo ni elimu kubwa ambayo nitakuelekeza siku nyingine.
Namna ya kupata utajiri. Vijana wengi wanataka hii sekta kwa sababu maisha yamekuwa magumu, na tumeona kuna ma TikTok kama kina Chief Godlove anakuwa na magrupu yao, wanasema dunia ya tatu, siri ya tatu. Mtu inabidi alipie kujiunga katika group ili apewe siri za kupata utajiri, na ndio maana wao wamekuwa wakipata hela. Ni kweli kuna hela ambazo kijana ukizifanya unakuwa tajiri kiwepesi wepesi?
Hiyo ni elimu nyingine ambayo ni ngumu sana, lakini ipo. Mimi nimepata bahati ya kuelewa sana tiba nikiwa mdogo, na ndio maana watu wengi washakuhadisia vitu vangu. Yaani hiyo elimu ipo na inawezekana, lakini ukikubali kuita hivyo vitu, ina maana umekubali tayari kuchupa mipaka ya Mungu. Cha kwanza, wanavuta hela ni majini she. Yaani jini ndo mwenye kuvuta pesa. Kwa sababu sisi mfano tumekaa hapa, na mwingine una maisha magumu sana, unatamani upate pesa kiwepesi. Kwa hiyo pesa za majini zipo na majini wanaitwa. Kwa maana yeyote atakayejua elimu ya majini basi atajua ulimwengu wa pesa. Kwa hiyo Watu wanavuta pesa. Zipo njia kama sita ambazo mimi nazielewa.
Tutaje hizo njia kwa ufupi.
Njia ya kwanza
Hizo njia sita. Tunaanza, mtazamaji, tunaanza njia ya kwanza. Hizi njia za wewe kuwa tajiri kama kijana ambaye anataka kuwa tajiri kupitia mambo ya imani ya spiritual matters. Sasa fuata hizi njia ili uweze kuwa tajiri.
unatakiwa ufunge siku 7. Unaelewa? Unafunga siku 7, hauli vitu vyenye roho. Nikisema hauli vitu vyenye roho, mfano samaki we hauli. Vitu chochote chenye roho, mayai hauli, dagaa hauli. Unafunga siku 7.
Mboga za majani na ubwabwa.
Basi na ugali basi. Kwa njia ya kwanza yaani ufunge siku 7 na usile vitu vyenye roho. Hii ni njia ya kwanza. Baada ya hapo nitaelekeza sasa kiumbe gani ambaye unataka wewe umuite, na atakuja kwa huo wakati. Lakini pia njia ya pili, uwe na imani na kile ambacho unataka kufanya. Anasema tiba ni imani na imani ni tiba. Kama hauna imani na hicho unachokifanya, basi hakuna kinachokuja. Nakumbuka mwaka 2016 nilikuwa Tanga, kipindi nasoma dini, kuna story nilikuwa nazisikia. Baadaye nimefanya masuala ya kuita viumbe, nikaja kugundua kwamba haya vitu vyote tunavyovisikia katika ulimwengu vina ukweli, ila hao ambao wanafanya ambao havitoi majibu hawavijui. Kwa hiyo mimi leo nitaelekeza hizi njia kwa ufupi, kwa sababu na mambo mengi sana sasa hizi, ila hivyo vitu vinaitwa. Cha pili, cha tatu, unatakiwa utengeneze sanduku. Unaelewa? Unatafuta sanduku kubwa lenye uwezo wa kuingia karatasi nyeupe. Sawa? Karatasi nyeupe ambayo inaingia, unatengeneza sanduku ambalo la kufungua na kufunga. Sawa sawa? Kisha unaingiza pesa, sio pesa yako wewe ambayo tunaitumia sisi Tanzania. Watumia dola. Dola ambayo ina pentagram ambayo imekaa hivi. Ina kamacho hapo, sawa? Ile waga watu wanaifungua kwa peni ya kijani. Kuna baadhi ya maneno unaiandika katika ile pesa, kisha unaandika na pesa ambayo unazitaka wewe ziwepo. Sawa? Kisha utafuta mafuta mazuri, mfano Gift of Zanzibar, Binti Sudan, Abbas Sauda. Binti Sudan ni mafuta ambayo yanauzwa maduka ya asili yote. Sawa sawa? Na kuna baadhi ya kitu unatakiwa ukiingize humo. Sitotaja ni kitu gani, lakini baadaye nikipata muda nitakitaja. Asubuhi nikiamka nitakitaja vizuri sana. Sawa sawa? Baada ya hapo unakifunga. Unatafuta na mchanga wa sokoni. Unatafuta na dawa moja tu, ambali nyeupe. Ambali nyeupe yenyewe kama yenye dukani original inauzwa 200,000. Ambali ya kawaida inauzwa 2500. Sawa sawa? Kisha kuna maneno unakaa, kuna mchoro unachola kati, unachola kama duara ili zile pesa zitakazokuja zisije zikachukuliwa na chuma ulete. Anaweza akaja pale, zile anaweza zikaja. Ila ili zisichukuliwe kichawi, watakiwa uchore duara kwa kutumia unga wa sembe, alafu katikati unachora nyota. Sawa? Nyota na pembe tano ile. Sawa sawa?
Kuna kitu hapo unaniambia hivi, kuna siku tulionana kuna kitu nimekikumbuka.
Sahihi. Kwa hiyo baada ya hapo unakaa peke yako. Katika zile siku 7 ambao umekaa, unasema inaitwa riadha ya kuita kiumbe. Hizi ni unaweza kuona kawaida kama ni kitu ambacho haunielewi, lakini mimi mpaka nakuelezea na maana mimi nakijua. Na ili uone hiki unachofanya kinatoa majibu, cha kwanza, aidha utaona nywele zako zinasisimuka kwanza. Ukifanya kitu chochote cha kiroho, nywele zako lazima zisisimuke. Sawa sawa? Kama nywele zako zisisimuki, basi kitu unachokifanya kikubali. Masharti ni mamoja tu. Baada ya kupata hizo pesa, unatakiwa uwe unatoa sana sadaka. Kabla hujaingia katika hiko kufanya, mwili wako unatakiwa uwe twahara, mwili uwe msafi, usiwe mzinifu.
Zini ya.
Sawa? Pili, uwe na siri katika hivyo vitu. Hawapendi baada ya kupata hivyo vitu useme. Yaani haitakiwi kabisa. Maana kuna baadhi ya vitu nitakupa na vingine naona ni hivyo. Lakini kwa leo nafikiri hivi nilivyovitaja nimejitahidi sana kuvisema.
Kwa vijana wakae tayari kwamba utajiri upo wa spiritual matters.
Utajiri wa kiroho ni upo, lakini uwe na imani cha kwanza. Cha pili, unajua watu wengi wanadanganyana, wanatapeliana. Hakuna mtu mbaya katika ulimwengu kama mtu tapeli. Tapeli anaweza kaongea vitu vya uongo ili apate kitu fulani. Lakini mimi hata ukitaka ushahidi nitakupa, na vinawezekana bila shida yoyote. Na haupatikani kwa siku moja, huwezi ukavuta kwa siku moja ukapata. Ni kitu ambacho unaweza kufanya kwa mwezi mzima au hata siku 7 mpaka siku 14. Vinatoa majibu vizuri sana.
Hivi kwa nini wasanii wengi wanapenda kuvaa cheni ambazo zina msalaba? Wengine sio hata imani yao dini ya Kikristo, wanapenda kuvaa vitu vya misalaba na wanapenda kuongea, wanapenda kuzungumza mambo ya spiritual matters.
Sawa. Wasanii wanafanya hivyo kwa ajili ya kuvuta watu. Kama umepata bahati kukaa na msanii yoyote wewe ambaye umekaa naye, moyo wako kwanza ukikutana naye tu moyo wako lazima utashtuka. Sawa. Wale mara nyingi waga wanafanya hivyo kwa ajili ya majini tu. Yaani ni elimu kama nilikwambia, elimu ya majini. Kuna elimu moja nishakutajia hapo, kuna jini mmoja anaitwa Azazir. Azazir ni jini ambao watu wanamtumia sana katika kuvuta mali. Huyo mwenyewe anamuita Shamuyazi, Shamzazir, wana majina yake ya utani, anao majina kama sita wanamuita. Azazir ni jini ambaye yeye mkono wake wa kulia anamiliki dhahabu, sawa eh? Mkono wake wa kushoto anamiliki moto tu. Ni miongoni mwa majini wakali sana, na ndio maana unakuta wasanii wote baada ya kufilisika hawana chochote wanachomiliki. Hayo ndio masharti yake. Kwa nini wanavaa misalaba? Msalaba kuna baadhi ya madhehebu labda Nigeria na nchi nyingine zote, msalaba someka hivi. Dunia na pembe ngapi? Msalaba una pembe ngapi? Ya kwanza ni pembe, hii ya pili ni pembe, ya tatu ni pembe na hii ya nne ya pembe, sawa? Kwa hiyo sisi watu wengi wanatumia kwa ajili ya kuvuta watu. Kwa nini? Baadhi ya madhehebu wanapoenda kuzika, sawa? Msalaba si unatangulia mbele. Alafu watu wanafanyaje? Wanafuata. Yaani msalaba ukitangulia, msalaba asili yake yenyewe ni mvuto. Unaelewa? Yaani msalaba wenyewe kama wenyewe ni mvuto. Kwa hiyo wanavaa kwa lengo la mvuto. Jini gani alisababisha hayo mambo? Nitakuja nitakueleza. Kwa hiyo msalaba utapotangulia mbele, watu wakiufuata nyuma, huo ni mvuto. Kwa nini nakwambia ni mvuto? Ukienda kuchukua mchanga wa sokoni sasa hivi, ukachanganya na madawa yako, kisha ukaenda kupiga deki katika biashara yako, au ukaingiza na pesa ambazo zinazoingia katika biashara yako, ukachukua michanga yote ambayo inaingia katika biashara yako, kisha ukachanganya na mchanga wa sokoni, utapata mvuto mkubwa sana katika ulimwengu. Sawa? Kwa hiyo ukienda labda mahakamani, sehemu ambayo watu wanaenda kila siku, ukachukua hiyo, ni tayari ni kizimba. Kwa hiyo msalaba watu wanavaa kwa lengo la kuvuta mali na pesa. Kikawaida utachukua mchanga wa sokoni, utachukua msalaba kikawaida. Kimasharti ya kijini sasa. Kwa nini wanavaa misalaba yenye vito tu? Hawavai rozari za kawaida. Kwa nini?